Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Julius Mtatiro ameendelea na ziara yake ya kata kwa kata kusikiliza kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Ziara hii imefanyika katika kata za Lyamidati, Lyabukande na Mwakitolyo.
Huu ni mwendelezo wa mikutano mingi ambayo tunaendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Shinyanga ambayo ina jumla ya kata 43. Kwa hiyo tumekuwa mara kwa mara tukiwafikia wananchi na kuzungumza nao. Kwa hiyo ni programu endelevu ambayo tunaendelea nayo katika maeneo mbalimbali.
Wakizungumza wakati wa ziara hiyo, wananchi wa kata ya Lyamidati wamebainisha changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo changamoto ya barabara, mawasiliano na huduma za afya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimesimama hapa mbele yako kutoa kilio cha Wanakizungu.
Ndio.
Wanakizungu walibahatika kupata zahanati ambayo imefunguliwa hivi sasa.
Ndio.
Wananchi wa Kizungu pamoja na kufunguliwa hii zahanati, lakini kilio chao kikubwa ni upungufu wa madaktari.
Ndio.
Zahanati hii ya Kizungu inahudumia watu wengi sana, kama ulivyosikia kijiji cha Kizungu vina vitongoji 7.
Ndio.
Na kuna kijiji kingine cha Liakiti ambapo kimezaliwa Kizungu, nacho penyewe kinahudumiwa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wa Kizungu inafika mahala hata kule kujifungua wanaenda hata watu 10, 12 kwa siku.
Ndio.
Utakuta wahudumu yuko mmoja au wawili wanahudumia mpaka wanachoka.
Ningeiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mama yetu Samia kutoka barabara ya Lyamidati inayonyoshea kupitia kwa Mawa kuja mpaka Kizungu kwenda mpaka Lyabukande itengenezwe barabara iliyo nzuri iliyomwagiwa na moramu, ili kusudi uchumi mwananchi apate maendeleo na afya bora kwa sababu ya miundo mizuri za barabara.
Mimi kero kubwa mheshimiwa ni kwa ajili ya mtandao.
Mtandao wa simu.
Mtandao wa simu. Mawasiliano ni ya shida, hata mheshimiwa ukiangalia network yako hapo.
Hapa Yasi napata. Yasi napata.
Yaani kwa waga tunakaa kwenye mlima hapa. Lakini ukitoka hapo ukiingia hapa kwenye site ya barabara haupatikani tena.
Akijibia changamoto hizo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga Mwita Walyuba amesema serikali imeendelea kushughulikia changamoto hizo ambazo tayari imetenga fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi na ukamilishaji wa zahanati pamoja na shule.
Nipende kuwajulisha kwamba kwa mwaka huu wa fedha Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza tumetenga shilingi milioni 20 tutakamilisha boma la zahanati ya Bukiriguru.
Haya makofi mbona sioni sasa?
Zahanati ya
Halmashauri imeshatenga shilingi milioni 20 ambazo zinakuja kwenye zahanati ya Ukiriguru, na hizi hela anazozitaja ni ambazo tumeshazipitisha. Kwa hiyo ni hela ambazo zinaingia zahanati ya wapi? Ya Ukiriguru, sio kwamba zinatafutwa huko wapi sijui zije zitumwe, hapana. Hizi ni hela za kuweka zahanati ya Ukiriguru, mnajipanga, mnaendelea na ukamilishaji. Tuendelee.
Lakini pia katika kijiji hicho hicho cha Bukiriguru, shule ya msingi Bukiriguru tutapeleka pale milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo.
Milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo. Sawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama walivyosema, kwenye kijiji hiki tumeleta jumla ya shilingi milioni 27 kwa ajili ya kuendeleza kuboresha zahanati ya Kizungu, ambapo mpaka sasa kichomea taka kimekamilika, lakini bado fedha zipo. Tutaendelea na ujenzi wa tenki kwa ajili ya maji pale, lakini pia tutakamilisha vizuri ili tuwe na chumba kizuri kwa ajili ya kina mama kwenda kujifungua.
Safi, safi sana.
Shule ya msingi Iyogero, kijiji cha Ihugi, tunapeleka jumla ya shilingi milioni 38.5.
Wow, shingapi?
Milioni 38.5.
Mbona sijasikia makofi? Milioni 38.
Milioni 12 ukamilishaji wa vyumba viwili vya madarasa.
Na milioni 26 tutakuwa tunajenga chumba kipya cha darasa.
Chumba kipya cha darasa. Yes. Sawa sawa.
Lakini shule ya msingi Kizungu tumetenga shilingi milioni 5 kusapoti kule ambako wanaanzisha shule ya shikizi kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo.
Akizungumza kwa niaba ya meneja wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Shinyanga, ambaye pia ni afisa uhusiano wa huduma kwa wateja wa shirika hilo, Victor Lisenge, amesema changamoto ya umeme itapatiwa ufumbuzi kupitia miradi ya usambazaji wa huduma hiyo inayoendelea kwa sasa.
Hili tayari tumeshalipokea ofisini na tunaangalia bajeti ili tuweze kupata transformer nyingine ije ibadilishwe, tuweke transformer ambayo itakidhi mahitaji ya eneo hili hapa. Lakini pia katika maeneo ambayo yamefikiwa na huduma ya umeme na bado kuna watu wengine nguzo hazijawafikia, kuna miradi inakuja ya M300. Tunaamini katika miradi hiyo wanasalia wataendelea kufikiwa awamu kwa awamu. Hivyo hivyo katika vitongoji ambavyo vimesalia kuna miradi ambayo inakuja ya vitongoji kwa vitongoji, ambayo miradi hii kwa awamu kwa awamu tunavyoenda vitongoji vyote vitakuwa vimefikiwa huduma ya umeme.
Konseni yangu ni ili eneo la transformer. Hii ndio nataka muifanyie tathmini na nipate ripoti yake ndani ya leo ni Jumaa ngapi? Mpaka Ijumaa mwe mmeniletea tathmini kwamba hizi machinery zao kwa nini zinashindwa kufanya kazi na huo umeme, na kwa sababu pakiwa pana hiyo changamoto huwa mnaleta transformer mpya. Nataka nipate huo mpango wenu ofisini kwa barua, namna ambavyo mtatekeleza hilo jambo.
DC Mtatiro amesisitiza na kuelekeza kuwa changamoto zote zilizobainishwa zitafanyiwa utekelezaji wa haraka ili kuendelea kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kuhusu hii zahanati ya Kadoto ili boma, kwa hiyo na yenyewe DAS, ile timu inayokuja huku tena isiharibu tu mafuta ya bure, imalize pia iende kwenye zahanati ya Kadoto. Na wakati wanakwenda, na nataka wewe mwenyewe uwepo, isianze kutafutana hapa, maana ni kesho. Umuone pia katibu, huo umechukua namba yake, na muhakikishe wakati timu itakuwa inakwenda kwenye ile zahanati wawepo, ili mnavotoka kwenye tathmini mkija mniambie pale, peleka hela za mfuko wa jimbo, tunaongeza hela za halmashauri ama tunaongeza hela gani? Na ndio mtatathmini kujua kwamba ile zahanati itakuwa kwenda katika ngazi ipi ya ujenzi huo. Kwa hiyo nimeona nianze na hilo kwa sababu kiongozi wangu wa chama ndio amelitolea maelekezo na lazima tuyabebe kwa uzito ambao unastahili. Lakini sasa lile la ndugu yetu Mabula Charles, nimeelekeza wale wanaohusika na walioitwa na viongozi wakadharau wito wakamatwe. Kwa hiyo wakamatwe na wafikishwe mbele yangu. Huyu Mabula Charles ni mtu mwenye ulemavu na anatoka kwenye familia. Kama wenzio wameona ni mtu mwenye ulemavu na wameuza ng'ombe wote, wanauza mashamba yote, ni kama vile wanamtenga na kumuumiza. Watakapofika watatueleza. Na kwa kawaida tukikuta kama walikuwa wanamdhulumu itabidi tuchukue hatua zaidi. Lakini jambo la pili, nikishakutana na wale nitaleta pia timu ije kwenye hayo maeneo kufanya uhakiki na kuzungumza na kufanya vikao zaidi, ili tubaini kama kuna mtu alikuwa anachakachua na kama kuna haki ambazo zilikuwa za kwake na zikawa zinachezewa. Kwa hiyo tukikuta haki zake zilikuwa zinachezewa, kwa kawaida tutazirejesha, na tumerejesha haki za namna hiyo katika maeneo mengi ambayo tumekwenda. Lile la mikopo pia amelizungumza katibu mwenezi wa chama. Nataka niwasisitize hapa kwenye mikopo muendelee kufuata zile taratibu. Hivi karibuni tunatarajia tena kutoa mikopo ya milioni 300 ambayo imetokana na fedha zile za 10% na ni makusanyo ya halmashauri kulingana na nyinyi mnavyolipa ushuru halmashauri. Kwa hiyo 10% ndio imetengwa tena, ni takriban shilingi milioni 300.
Katika kata ya Lyabukande wananchi wameibua changamoto kadhaa ikiwemo barabara na upatikanaji wa huduma ya umeme.
Mimi na kero moja tu mkuu wa wilaya, sina barabara ya kunifikisha hapa watu wangu hasa wajawazito
Liagiti kuja wapi?
kuja hapa Liagiti kituo cha afya ambao kinajengwa sasa hivi.
Shida yangu na kero yangu ni moja tu, ni barabara hii ya kutoka Solwa kwenda Didia.
Ndio Solwa to Didia.
Ninaomba
Ndio.
ikiwezekana iingizwe huduma yake kwenye TANROADS
Sawa sawa mzee No.
badala ya TARURA.
Iko kwenye upande wa umeme.
Sawa.
Umeme tunashukuru katika maeneo mengine tumepata na tunafurahia, lakini kwenye shule ya sekondari ya Bukande kuna tatizo la umeme. Walimu wanahangaika, wakati mwingine analeta kompyuta zao kufanyia shughuli zao katika senta yetu hapa badala ya pale, wakati miundombinu iko pale. Naomba swala hilo lishughulikiwe ili walimu waondokane na kero na wanafunzi wajifunze kama wanavyojifunza wanafunzi wengine katika maeneo ya mengine ya Tanzania.
Changamoto ni moja tu, kijiji cha Kimandaguli. Umeme umeishia tu sehemu za kando kando tu na barabarani. Vijijini tunahitaji umeme. Alafu changamoto ya pili, maji tunahitaji, watu wanasumbuka maji.
Kijiji gani?
Kimandaguli.
Kimandaguli.
Shule ya msingi Mwamakara tunaenda kujenga vyumba viwili vya madarasa. Wamesema wanamalizia ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kujenga pale vyumba viwili vya madarasa shilingi milioni 52.
52, sawa.
Lakini shule ya msingi Mapingili tumetenga milioni 31 kwa ajili ya matundu 10 ya vyoo.
Mapingili matundu 10 ya vyoo milioni 31. Sawa.
Shule ya msingi Liagiti tunajenga nyumba ya walimu 2 in 1 shilingi milioni 112.
Milioni 112 2 in 1 nyumba ya mwalimu Liagiti, sio?
Lakini kama alivyokuambia hapa mwenyekiti yuko hapa, ndiye yuko kwenye jiji. Jiji linahitaji kutunzwa kwa ajili ya usafi ili kulinda afya za wananchi wa hapa. Tumetenga milioni 8,800,000 kujenga choo kwa matumizi ya umma hapa.
Sawa sawa, matumizi ya umma, choo kwa ajili ya matumizi ya umma.
Akizungumza mara baada ya changamoto hizo, mkuu wa wilaya ametoa maagizo ya kushughulikiwa vitendo vya watu wanaowatapeli wananchi kwa kuunganisha umeme kinyume cha sheria. Katika kata ya Mwakitolyo, Mheshimiwa Mtatiro ameahidi kikao kingine ili kujadili masuala na changamoto mbalimbali zinazowakabili wachimbaji wadogo wa dhahabu katika halmashauri hiyo.
Kabla sijaenda kwenye huu mkutano wa pili, ofisi ya madini kuna taarifa ambazo inabidi mziwasilishe ofisini kwangu. Taarifa ya kwanza ambayo naitaka, nataka taarifa ya vikundi vyote 15 ambavyo vimetajwa na ambavyo kwa namna moja ama nyingine vina malalamiko mbalimbali, kwa sababu siwezi nikaanza kushughulikia malalamiko huku vikundi vyenyewe sijaviona. Kimoja kinaitwa Kazi Tu, nataka kufahamu na cha pili kinaitwa nini na cha tatu kinaitwa nini na kadhalika mpaka 15. Lakini vikundi nataka kujua mpaka wanachama wao ambao wako katika kila kile kikundi. Lakini vikundi nataka kujua katiba zao. Mwanasheria wa halmashauri namwagiza utapitia zile katiba za vikundi vyote 15. Sababu kuna malalamiko hapa kwamba vile vikundi vilivyoanzishwa vilikuwa vinazungumza A alafu kinachotekelezwa ni B. Sababu ili uende ndani kwenye hayo malalamiko lazima kujua hizo katiba zao zinasema nini. Kwa hiyo nataka katiba na kopi zake za vikundi vyote 15 na taratibu zake za uendeshaji. Lakini pia kila kikundi nataka kujua kama kinaubia na mwekezaji, kinaubia na mwekezaji gani, na nataka hiyo mikataba iwe attached. Kwa hiyo nataka mafaili 15 ya vikundi vyote 15. Sijui kama nimeeleweka jamani.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha Madini Shinyanga. Chuo cha Madini Shinyanga ni chuo ambacho tunatoa elimu bora ya madini kwa wanafunzi wote, na tunadahili wanafunzi waliomaliza form 4 na waliomaliza kidato cha sita, na wanafunzi tunaodahili angalau wawe na ufaulu wa D4 ndio wanaweza kujiunga kwa yule aliyemaliza form 4, na kwa aliyemaliza form 6 awe na principal pass moja kwa maana ya D, lakini awe na subsidiary moja kwenye masomo yake ya A, ya kwenye combination yake. Na katika hayo masomo kwenye D zile 4, D2 ziwe za masomo ya sayansi na D2 angalau ziwe za masomo ya art. Chuo chetu cha madini Shinyanga, mwanafunzi ambaye anapenda kusomea madini atapata uwezo au ujuzi wa kuweza kutambua miamba na kutambua madini, lakini pia atajengewa uwezo wa kuweza kufanya utafiti wa madini, mafuta na gesi, lakini pamoja na uchenjuaji kwa ujumla. Napenda kuwakaribisha ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla. Tunawakaribisha katika chuo chetu cha madini Shinyanga, kwani tuna wakufunzi waliobobea katika utafiti na uchimbaji wa madini, uchenjuaji wa madini pamoja na uchimbaji wa mafuta na gesi. Lakini pia elimu tunaitoa katika chuo cha madini Shinyanga tunaitoa kwa ada nafuu sana katika kozi zetu zote tatu, na ada hiyo inalipwa kwa awamu. Lakini pia katika chuo cha madini Shinyanga tuna maabara ya kijiolojia nzuri ambayo inamjengea uwezo na ujuzi wa mwanafunzi katika wakati wa kujifunza. Lakini pia tuna computer lab, tuna library ya vitabu ambayo inamjengea mwanafunzi uwezo mzuri wa kuelewa pale anaposoma darasani. Lakini mazingira pia ni mazuri kwa ajili ya kwa mwanafunzi kujifunza. Lakini pia tuna hosteli ambazo ni nzuri kwa ajili ya mwanafunzi kujifunza, na huduma zote anapata katika maeneo hapa akiwapo chuoni.
Katika kila chupa ya bia tunayozalisha kuna historia, uangalifu na ubora. Galberg Malt Lager, Hanson Light Lager, Hanson Dry na Basembi Extra Lager ni zaidi ya bia, ni bidhaa zinazokuleta karibu na urithi wa Tanzania na ladha yenye hadhi. Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Brand na Diamond Lock Gin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone. Ubora wetu ni msingi wa kila hatua tunayochukua. Tumejipanga kudumisha ubora na kufuata viwango vya kimataifa ili kuhakikisha bidhaa zetu ni salama na zinafurahisha wateja wetu. Karibu kwenye dunia ya ladha safi, ubora wa hali ya juu na huduma iliyo bora.